Mradi mwingine mkubwa wa kimkakati unaotekelezwa na serikali ni ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge SGR utakaoruhusu treni kwenda mwendokasi wa kilomita 160 kwa saa. Mradi huo ambao utekelezaji wake unaendelea kati ya Dar es Salaam kwenda Morogoro na Dodoma, sio tu utarahisisha safari katika reli ya kati, bali pia utapunguza gharama za usafirishaji wa abiria na mizigo. Kwa mujibu wa taarifa ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ya reli Tanzania TRL, Masanja Kadogosa, itakapoanza kazi, kila behewa la mizigo litakuwa na uwezo wa kubeba tani 130 sawa na tani 14,000 kwa mabehewa yote yatakayosafirishwa kwa safari moja. Uwezo huo ni sawa na malori 500 yenye uwezo wa kupakia tani 20 kila moja, anasema Kadogosa. Mradi huo pia umetengeneza fursa za ajira kwa Watanzania wakiwemo wahandisi 182 ambao ni sawa na asilimia 46 ya wahandisi wanaotekeleza kazi hiyo. Kazi ya kujenga SGR kati ya Dar es Salaam hadi Dodoma inatarajiwa iwe imekamilika Februari mwaka 2021 na mradi huu utagharimu zaidi ya trilioni 7.1. Kutoka Darubini 255, tumezoom ujionee wewe mwenyewe.